Kama Waswahili wasemavyo, hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Siku za kwenda kuripoti chuoni zilifika. Denita alikuwa akijiona amekuwa daktari tayari. Alijiangalia kwenye kioo na kujiita Dr. D. Aliona ndoto zake zinatimia sasa. Aliongea na kuigiza kama daktari. Alifurahi sana. Jioni alimwaga mama yake kwenda kanisani kwa ajili ya kufanya ibada. Alipofika aliingia kanisani na kuanza kumshukuru Mungu kwa kumpa nafasi hiyo tena ya kufika hatua hiyo ya kwenda chuo, na nadhiri yake kwa Mungu ilikuwa ni hii.
Mungu, ukinifanikisha nikafika vizuri chuoni na kuanza masomo, hakika naahidi nitakutumikia na kuzidi kufanya ibada siku zote nitakazokuwepo chuoni.
Alipomaliza kusema maneno haya, alinyanyuka pale alipokuwa amepiga magoti. Alikwenda ofisini kwa padri na kuzungumza naye.
Oh, Denita, karibu sana na nimefurahi kukuona, hongera sana. Nimesikia umefanya vizuri sana na bidii yako ulionyesha imenipa shauku kubwa sana ya kuzidi kukusaidia.
Asante sana padri. Nashukuru kwa moyo huo wa kuzidi kunisaidia. Nimekuja kukuaga, kesho nitaanza safari ya kuelekea chuo kwa ajili ya masomo.
Kumbe siku zimeisha tayari? Ni jambo jema. Umekuja kuniaga, lakini kabla hujatoka hapa kuna kitu nataka nikushauri.
Ah, sawa padri, niko tayari kukusikiliza, hamna shida.
Ukifika chuo usisahau ibada na usome kwa bidii. Kumbuka sifa yako nzuri inaliletea shirika sifa nzuri sana. Ukifanya vibaya ujue aibu hiyo itarudi kwetu pia kama shirika. Kwa hiyo ujitahidi ufanye vizuri Denita. Tumekuamini. Ukisoma na kumaliza utarudi hapa kijijini na kuleta mabadiliko.
Asante, nashukuru kwa ushauri wako padri.
Denita alirudi nyumbani na kumsimulia mama yake kila kilichotokea. Mama yake pia alimpa ushauri. Zaidi ya yote alimtaka awe makini sana na watu wa mjini. Kwa huzuni alimkumbusha Denita kilichompata baba yake alipokwenda mjini kutafuta maisha.
Mama, usijali na kuahidi nitakuwa makini.
Alisema hayo Denita huku akimkumbatia mama yake kwa huzuni. Uzee ulikuwa umeshaanza kupiga hodi kwa mama Denita. Alielekea kutimiza miaka 50 tangu amezaliwa. Kuondoka kwa mwanae kulimpa huzuni kwa sababu alihitaji mwanae awe anamsaidia. Alijifariji moyoni kuwa watoto wa mwenyekiti wapo watamsaidia. Siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na Denita iliwadia na safari ya kuelekea chuoni ilianza. Alibeba mizigo yake na nguo zake chache kwenye begi dogo jeusi. Alimwaga mama yake aliyekuwa akibubujikwa na machozi. Mama Denita alimwambia mwanae, "Mwanangu, kuwa makini urudi salama, usife kama baba yako. Kuwa makini mwanangu." Ilikuwa ni safari ndefu ya siku mbili. Akiwa na uchovu mwingi walifika stendi kubwa ya mabasi. Denita hakujua pa kuelekea. Akiwa bado anajiuliza afanye nini, alimuona mkaka mmoja hivi akishuka kwenye gari akiwa na mabegi yake, moja mgongoni na lingine kalishikilia mkononi. Sura ya kaka ilionyesha ni mzoefu maeneo yale na anajua vyema mji huo. Basi bila kuchelewa Denita alimwendea na kumuuliza.
Samahani kaka, naitwa Denita, naomba nikuulize.
Naitwa Amani.
Bila samahani dada, unaweza kuuliza.
Mimi ni mgeni katika mji huu na nimekuja hapa kwa ajili ya masomo yangu ya chuo. Nilikuwa nauliza, chuo cha udaktari cha Kameni kiko wapi?
Oh, dada, huko ndiko ninakoelekea. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha udaktari Kameni. Tunaweza kuongozana.
Denita alifurahi sana kusikia hivyo. Alipata mwenyeji wa kumuelekeza na kumfahamisha utaratibu wote wa chuo.
Denita, una jina zuri, lakini ni kama haliendani na wewe.
Maneno haya yalimfanya Denita ajisikie vibaya sana. Denita hakumjibu chochote.
Oh, samahani, nimekukwaza?
Denita aliongea huku akitabasamu.
Hapana, hamna. Nimefurahi sana kwa kufahamu Amani. Utakuwa mwenyeji wangu wa kunielekeza vingi ambavyo sivijui kuhusu chuo.
Walipanda daladala moja iliyokuwa ikienda chuoni kwao moja kwa moja. Amani alikuwa yuko bize akichati kwenye simu yake. Aliona muonekano wa Denita hauvutii kabisa na hakutaka abiria wengine wajue kuwa wameongozana pamoja. Ukimya ulitawala katikati yao. Denita alipouliza swali lolote alijibiwa kwa vitendo vya mwili. Baada ya muda kidogo walifika kituo cha kushuka nje ya geti la chuo. Walishuka na kutembea kwenda chuoni. Macho ya Denita yalijaa ugeni, akisubiri Amani amwelekeze cha kufanya. Walikaribia majengo ya utawala. Amani akamwelekeza mahali pa mapokezi. Denita alipokelewa na kuelekezwa mahali pa kujisajili. Amani mwenyeji wake alimwacha na kuelekea hostel za kiume. Alipofika mahali pa kujisajili, alikuta wanafunzi wengine wameshafika na wamepanga foleni wakisubiri kusajiliwa. Denita alishangaa majengo ya madarasa ya chuo. Ilikuwa ni maghorofa makubwa. Alibaki akijiuliza mwenyewe bila majibu.
Sasa huku wanafunzi wanapandaje mpaka wanafika kule juu? Kule juu kuna nini kwani?
Baada ya muda mfupi alikuja kiongozi wa chuo. Aliwaelekeza namna ya kulipa ada kwenye benki na jinsi ya kujisajili chuoni kupitia mtandao. Kwa sababu ya uchovu wa safari, Denita alisinzia. Hakusikia wakati maelekezo yanaendelea kutolewa. Dada mmoja aliyekuwa jirani naye alimwamsha, lakini Denita hakuamka. Yule dada alimwambia Denita waongozane kwenda kulipa ada benki.
Nimechoka kutembea na huu mfuko, kama utaweza naomba unisaidie.
Oh, usijali. Na rafiki yangu hapa yupo mwaka wa tatu. Tutaenda chumbani kwake, utaweka mizigo yako hapo. Mimi naitwa Miriam, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Denita, ndio naanza mwaka wa kwanza, nimejaa ugeni.
Ah, tangu umefika hapa nilivyokuona tu nilijua hilo. Usijali, nitakusaidia Denita. Na kuona tu ulivyochoka, ulisinzia wakati tumepewa maelekezo.
Ni kweli nimechoka, nimesafiri siku mbili barabarani na nimefika asubuhi hii hii, nikapitiliza moja kwa moja hapa chuoni.
Oh, do, pole sana Denita. Baada ya Denita kuweka mizigo yake, walianza safari ya kuelekea benki kulipa ada. Wakiwa njiani, Denita alikuwa akishangaa majengo makubwa yaliyopamba mji wa Kameny. Alikuwa akimuuliza maswali mengi Miriam ili aufahamu mji huo. Denita hakuwahi kuingia benki tangu azaliwe. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Miriam alimsaidia sana hatua zote kufungua akaunti yake ya benki, kulipa ada na kujisajili chuoni kwa ajili ya kuanza masomo yake. Denita alipata chumba katika majengo ya kulala wanafunzi, yaani hostel. Alipangiwa chumba kimoja na Miriam. Denita alifurahi sana. Wanafunzi wengine walimcheka na kumshangaa ushamba wake, lakini Miriam hakufanya hivyo. Siku ya kwanza Denita kuingia darasani alikuwa na uoga sana. Alikutana na wanafunzi wengi sana ambao hakuwahi kuonana nao tangu amezaliwa. Walikuwa ni wanarangi, warefu na tabia tofauti. Mkufunzi yaani lecturer aliingia darasani na kabla ya kuanza kufundisha aliwakaribisha wanafunzi wote na kuwakumbusha kuwa wamekuja chuoni kusoma na si vinginevyo. Kwa hiyo watie bidii sana katika masomo yao ili waweze kutimiza kile ambacho kimewafanya wawepo hapo chuo.
Wengi huwa wanafika hapa lakini wanaishia njiani kwa sababu wanakuwa huru sana na wanasahau kuwa kilichowaleta hapa ni kusoma tu.
Aliyasema hayo mkufunzi. Tabia ya Miriam na Denita ilishabihiana, ikawa ni rahisi kwao kuishi pamoja na kuwa na furaha kabisa. Wote walikuwa wakijibidisha katika kusoma na kufanya ibada. Swala la Mungu kwao lilikuwa ni kipaumbele. Walikuwa na ratiba zinazofanana. Kama hawakuwa darasani, basi ungewakuta chumbani hostel, na kama hawapo huko, basi utawakuta ibadani. Miriam na Denita walijiunga katika kikundi cha dini. Walikuwa wakifanya ibada kila jioni. Bidii yao katika masomo ya ibada iliwafanya wafanye vizuri sana katika masomo yao. Marafiki ulionao na watu wanaokuzunguka wana mchango mkubwa sana katika tabia yako na maisha yako kwa ujumla. Waswahili wanasema, nionyeshe rafiki zako nikuambie tabia yako.
Watu unaokaa nao muda mrefu na yale unayoyaongea yananasa moja kwa moja kwenye akili yako. Na akili yako ikishachukua yanaingia kwenye ubongo na kuanza kutenda kazi. Kwa hiyo kuna wakati utafika utaanza kuongea kama wao na hata kutembea kama wao, na hatimaye mtajikuta mnafanana kila kitu. Kuna mwanabiolojia mmoja alisema hivi, jinsi ambavyo unazidi kukitumia kitu, ndivyo ambavyo kinakuwa na nguvu na kuzidi kuwa imara. Lakini kile ambacho haukitumii sana, kinakuwa dhaifu na hatimaye kupotea kabisa. Ndivyo ilivyo akili ya mwanadamu. Kile ambacho anakisikia muda mrefu na kukiona na kukizungumza, kinageuka kuwa sehemu ya tabia yake. Kinageuka kuwa sehemu ya tabia yake na ndiyo yanakuwa maisha yake. Swali la kujiuliza, je, marafiki ulionao wapo kwa ajili ya kukuongezea ama kukuharibu? Ilizoeleka wanaume kuongoza kwa miaka mingi pale chuoni. Denita alivunja historia ile na kuiondoa dhana ya wanaume ndio wanaofanya vizuri. Akiwa mwaka wa kwanza, Denita alipata cheti cha ufaulu bora kuliko wote. Wanafunzi walianza kumwona si mtu wa kawaida. Alipata marafiki wengi sana. Siku moja Denita alikuwa darasani akijisomea kujiandaa na mtihani. Alikuja dada mmoja anayeitwa Penina karibu yake na kuanza kuzungumza naye. Denita alishangaa sana kumuona Penina kumfuata na kumuongelesha kwa sababu alikuwa kiongozi wa kundi la wadada wanaojiuza na hawana tabia njema. Denita, mambo?
Poa tu, mzima wewe?
Mimi niko good kabisa. Samahani, kuna jambo nataka kuongea na wewe.
Ndiyo, niambie, nakusikiliza.
Najua unanifahamu sana tu. Kilichonileta hapa ni hiki. Kuna kaka mmoja hivi anaitwa Pesi. Alinifuata akaniambia amekuelewa sana na anaomba aonane na wewe muongee. Kwa hiyo mama, kazi kwako. Alinipa namba yake nikupe. Utamtafuta mzungumzi, sawa? Na yule kaka hela anazo na anajua kujali. Sasa usilaze damu, Denita, changamka.
Hivi unanionaje? Sikia, mimi sio malaya kama wewe. Tafadhali, naomba uniache nisome.
Sikia wewe mwanamke, sijaja hapa kugombana na wewe. Nimekuja nikupe tu taarifa kwa sababu nishapewa hela nyingi. Nimetimiza ahadi yangu niliyoahidi kuja kwako. Kama hutaki haina shida, mimi nitakwenda kumwambia, sawa?
Naomba umwambie simtaki kabisa, na nimekuja chuo kusoma, sio kufanya hayo.
Eti kusoma. Haya. Ila nikwambie tu umepoteza bahati yako. Wako wengi wanatamani kuwa na yule kaka ila wameshindwa. Kwa hiyo kaa ufikirie sana, sio unafoka tu. Kwa hasira Denita alinyanyuka bila hata kuongea chochote. Alikusanya madaftari yake na kuelekea hostel kupumzika. Alipofika alijitupa kitandani na kujilaza. Alijiuliza,
Hivi Penina amenichukuliaje mpaka anakuja kuniambia hayo maneno?
Penina hakuacha kumfuatilia Denita. Kila siku alimfuata na kumwambia maneno yale yale. Haikuchukua muda mrefu Denita alidumbukia kwenye mtego na kuwa rafiki na Penina. Lakini alimwomba sana Penina asizungumze kabisa habari za yeye kuwa kwenye mahusiano na Presi kwa sababu hakuhitaji. Penina alikuja kwa Denita akijipendekeza kuwa rafiki na alimwomba Denita amsaidie katika masomo yake. Aliahidi kuachana na tabia zake mbaya, lakini kumbe alifanya mambo yake nyuma ya pazia. Urafiki wao ulipokolea, Penina alionyesha upande wake wa pili wa tabia. Miriam alijitahidi sana kumwonya Denita aache urafiki na Penina, lakini Denita hakuona ubaya wowote wa Penina. Alijifariji moyoni.
Penina amebadilika bwana, hana tabia mbaya tena.
Kuanzia mwaka wa pili muhula wa mwisho, yaani last semester, maisha ya Denita yalianza kuwa tofauti na taratibu tabia yake ilianza kubadilika. Aliyekuwa wa kwanza kuona mabadiliko hayo alikuwa ni Miriam, ambaye alikuwa akiishi na Denita chumba kimoja katika bweni la kulala wanafunzi, yaani hostel. Miriam aliendelea kumuonya rafiki yake Denita, lakini Denita hakusikia wala kubadilika. Denita, naona umebadilika sana rafiki yangu. Hupendi ibada tena na unachelewa kurudi, sio kawaida yako, na viwango vya ufaulu wako vimeshuka pia.
Una tatizo gani?
Miriam, mimi sijabadilika kabisa. Siendi ibadani kwa sababu natoka darasani nimechoka sana, narudi usiku kwa sababu huwa nabaki darasani tunafanya mjadala, yani discussion na wenzangu.
Sawa Denita, ila kuwa makini. Hiki ni chuo, kuna watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo uwe makini Denita, nakumbuka wewe ndio uliyekuwa unanikumbusha sana kuhusu ibada. Lakini sasa wewe ndio umekuwa mvivu. Mabadiliko ya tabia ya Denita yalianza kudhihirika zaidi mara tu alivyojiunga na kikundi cha wadada waliokuwa wakijiita Queens of University, ambao kazi yao ilikuwa ni kujiuza muda wa usiku, kwenda kumbi za starehe yaani klabu, na kuwaunganishia wadada kwenye mahusiano ya kimapenzi. Denita, unajua wewe ni mzuri sana, basi tu hutaki kujipendezesha, ila nakuahidi utapendeza sana. Leo nitakupeleka mahali kuna sherehe ya mwenzetu.
Huwa siendi mjini usiku na rafiki yangu Miriam nitampa wakati mgumu, kwa hiyo sitaweza kwenda.
Ushawishi wa Penina kwa Denita ulikuwa mkubwa. Alikubali kwenda pamoja na Penina usiku huo Denita. Denita alimwaga Miriam kwamba anaenda kusoma darasani lakini hakwenda. Alikutana na Penina waende mjini kwenye sherehe. Penina alimtafutia Denita nguo nzuri kama alivyomwahidi.
Penina, hii gauni ni fupi sana, sitaweza kulivaa, naona aibu kutembea hivi.
Aliongea hivyo Denita huku akitaka kuivua. Ha, usiogope Denita, huku tuendako kila mtu anavaa hivi. Usijali, ni leo tu, tafadhali, naomba usiniangushe rafiki yangu. Denita alikubali kuivaa ile nguo. Waliondoka pamoja na Penina kwenda mjini kwenye hoteli moja ya kifahari iliyopo katikati ya mji. Denita alishangaa sana kila kinachoendelea pale hotelini. Alishikwa na butwaa baada ya kumuona Pesi yuko pale hotelini. Kwa aibu alilivuta kwenda chini gauni alikuwa amevaa. Alimfuata Penina na akaanza kuongea naye.
We Penina, ulisema kuna sherehe ya rafiki yenu hapa na itahudhuriwa na wadada tu. Mbona namuona Pesi na wakaka wengi hapa?
Denita rafiki yangu, usijali, hapa ni hotelini. Watu huja hapa kunywa pombe na kucheza. Nimekuleta hapa usafishe macho. Aliongea hivyo Penina huku akimshika mkono na kwenda kumkalisha sehemu ambayo kulikuwa na viti viwili na meza. Alimwambia Denita, nisubiri hapa nifuate vinywaji na kuja sasa hivi. Maskini Denita hakujua hiyo ndiyo ilikuwa siku ya Penina aliyoandaa kumkutanisha yeye na Pesi. Wakati akimsubiri Penina, ghafla alishtuka kuguswa begani, na ile anageuka alikutana na sura ya Pesi. Kwa uoga alimsalimia Pesi. Nyuma yao alisikia mtu akiongea.
Hehe, kweli kichuoni balaa ise. Huyu demu alikuja hapa chuoni akiwa ni mshamba, lakini ameanza kuja.
Denita aligeuka kujua ni nani ameongea. Alishangaa kumuona Amani. Maneno haya alimfanya Denita ajisikie vibaya na kujiona yeye ni mkosaji sana kuwepo hotelini pale. Alikosa furaha na kuinamisha kichwa chake chini ili macho yake yasikutane na Amani.
Mpenzi Denita, mbona unaonekana huna furaha?
Ah, hapana, niko sawa.
Huku akiwaza kwa nini Penina amemleta pale hotelini. Penina alirudi pale alipokuwa amekaa Denita na kumpa soda. Alimwambia Pesi kuwa, tafadhali huyu usimnyoshe pombe asije akanisumbua wakati wa kurudi. Hajazoea ya mambo. Alicheka kidogo Penina na kuondoka pamoja na Amani kwenda kucheza mziki. Denita alishikwa na uoga mkubwa sana. Macho yake yalionyesha dhahiri hajapenda kuwepo pale. Naam. Unajua ni nini kitamtokea Denita? Kwa niaba ya mtunzi anaitwa Lulu Kalinga. Unaweza ukampata kwa mawasiliano ya nambari za simu ambayo ni 0764621638 au kwa barua pepe lulukalinga@gmail.com. Langu jina naitwa Tausi Khalifa. Tukutane tena kesho. Bye bye.